Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu ametoa taarifa kwa vyombo vya habari katika kuelekea siku ya sheria Zanzibar ambayo kwa mwaka huu itaadhimishwa tarehe 8 Februari 2021, ambapo ameelezea utaratibu katika kuelekea siku hiyo.
Kila mwaka tunakuwa na siku ya sheria, na mwaka huu siku ya sheria imepangwa tarehe 8 Februari 2021. Lakini kabla ya siku ya sheria au siku ya kilele, kuna shughuli mbalimbali zimepangwa ambao tunaita wiki ya sheria, na ambayo imeanza jana tarehe 3. Jana baadhi ya waheshimiwa mahakimu na makadhi walikwenda kutembelea gereza la au chuo cha mafunzo cha Kilimani na kuzungumza na wanafunzi ambao walitoa malalamiko yao mengi ambayo walikuwa nayo, na malalamiko hayo baadaye tunategemea kuyafanyia kazi.
Aidha, amesema wameandaa mikakati ya kuondoa ucheleweshaji wa kesi pamoja na kutoa hukumu.
Ni kweli kuna kesi nyingine zinachelewa, na bahati nzuri Jumamosi iliyopita tulikutana majaji na mahakimu wote karibu. Tulikuwa na mkutano na tukajaribu kuweka mikakati ili kuondoa hizi kasoro ambazo zimejitokeza, hasa za ucheleweshaji wa kesi katika uendeshaji, lakini pia kupatikana kwa proceeding au mwenendo wa kesi. Kwa hivyo hayo yote tumeyajadili na tumeshawekea mikakati namna gani ya kupambana nayo.
Kwa upande mwingine, amesema hukumu za Kiswahili zitaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa katika mahakama, kwani kesi nyingi hutolewa hukumu kwa lugha ya Kiingereza.
Juu ya swala la matumizi ya Kiswahili, nadhani sisi hapa Zanzibar hatuna shida, kwa sababu baadhi ya mahakimu wanaandika kwa Kiswahili, ingawa sheria yetu pia imesema mahakama inaweza kwenda kwa Kiswahili au Kiingereza. Kiswahili au Kiingereza. Kwa hiyo ni hakimu au jaji mwenyewe anaamua kutumia, lakini kuna mahakama nyingine zimeambiwa lazima zitumie Kiswahili. Mahakama za mwanzo na mahakama kadhi, sheria imesema lazima wao watumie Kiswahili. Kwa hivyo juu ya Kiswahili tukiamuliwa hata mahakama zote tunaweza tukaenda kwenye Kiswahili, hatuna shida. AG wajipange, kwa sababu sheria nyingi zimeandikwa kwa Kiingereza. Sasa lazima kuwe na sheria za Kiswahili ambazo zitawezesha kufacilitate hayo mambo. Otherwise itabidi sasa sheria za Kiingereza wewe unazitafsiri kwa Kiswahili chako inakuwa shida, lakini zikiwepo za Kiswahili inakuwa ni rahisi, itaturahisishia.
Siku ya Sheria Zanzibar inatarajia kuadhimishwa tarehe 8 Februari katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi,
Na kwenye matembezi hayo tunategemea mgeni rasmi atakuwa makamu wa pili wa rais, na siku ya kilele itakuwa Jumatatu tarehe 8, na shughuli zetu zitafanyikia katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil kuanzia saa 3 asubuhi, na kama kawaida mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni mahakama na wadau wa sheria kuendana na kasi ya awamu ya 8 kushughulikia kesi.
Kauli mbiu yetu mwaka huu tumesema mahakama na wadau wa sheria kuendana na kasi ya awamu ya 8 katika kushughulikia kesi. Mahakama na wadau wa sheria kuendana na kasi ya awamu ya 8 katika kushughulikia kesi. Unajua kazi ya mahakama ni kushughulikia kesi. Kwa hiyo nataka kujitathmini, je, tunakuwa kwenye kasi ile ambayo inatakiwa kwenda kwenye awamu hii ambayo tumeanza nayo? Basi kama bado itabidi lazima tukaze hiyo spidi. Kama tunakwenda sawa sawa, basi ndio hayo ambayo yanatakiwa.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.